Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia ndugu yangu, kwamba tuko Agano Jipya haimaanishi hamna cha kujifunza Agano la Kale. Katika Agano la Kale wale watu walikuwa wanaingia kwenye uwepo wa Mungu, kuna mavazi waliamriwa wavae. Na kama mimi Biblia yangu iko kama ya kwako, wale makuhani kwa sababu walikuwa wanavaa magauni au walikuwa wanavaa kanzu, waliambiwa na Mungu ndani wavae suruale. Suruale sio hivi, suruale ni kama boxer, kaptura ambayo ilikuwa inafika karibu na magoti, ili wakipanda madhabahuni utupu wao usionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini madhabahu siku hizi zinapandwa na watu wenye nguo fupi, utupu hauonekani. Sio kwamba eti Mungu analala chini madhabahuni anaangalia juu. Ni kwamba madhabahu ni mahali ambapo hutakiwi kupanda wakati hujajisitiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanajisitiri mpaka nywele. Sasa mimi sihubiri kwamba watu wakipanda madhabahuni wafunge vitambaa, lakini msilaumu wale watu ambao wanaelekeza watu wafunge vitambaa wanapanda madhabahuni. Agano la Kale ni kivuli cha kitu halisi ambacho kinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema tu kwenye Agano Jipya, lakini kumbuka kwamba kwenye Agano Jipya wakati wa Yesu na wakati wa mitume palikuwa hakuna ibada za sifa na kuabudu. Wakati wa mikutano ya Yesu, Yesu alikuwa anakuja anaanza neno. Kwa hii kitu cha kusifu na kuabudu tumekichukua toka Agano la Kale tukakiingiza katika Agano Jipya. Kwa nini tumechukua tu dhana ya sifa na kuabudu, hatujachukua nidhamu ya sifa na kuabudu ya Agano la Kale? Sisemi kwamba kila mtu avae makanzu mpaka chini, lakini jamani, kuna mahali tumevuka kiasi. Tumevuka kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachovuvia viongozi wa ibada na wapiga mziki uvaaji wao, kinachovuvia sio neno la Mungu. Amen. Ni wanamziki wa dunia ndio wanawavuvia namna wanavyovaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapata inspiration ya kuvaa toka kwa wanamuziki wa duniani. Sasa kama wewe ni kiongozi wa ibada, hebu jua mahali gani unapata uvuvio wa kuvaa, kwa sababu hata kuvaa kwenyewe ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu amefuka, Petro alikuwa anavua na wenzake na wamevua hawajapata chochote. Yesu yuko pwani, akawauliza, wanangu mmepata kitoweo? Wakasema hatujapata kitu. Akamwambia tupeni jarife upande wa kuume. Wakachukua, wakapata samaki 153 wakubwa. Petro akamuuliza Yohana, hivi yule ni nani? Akaambiwa ni Yesu. Sasa kwa sababu Petro alikuwa hajavaa, akasema ya, akaruka ndani ya maji kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliona nguo iko mbali, akaruka ndani ya maji kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo ya uhuru unaopita kawaida ni moja ya vitu ambavyo vinavunja uwepo wa Mungu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko kwenye zama za sheria, lakini hatuko kwenye zama zisizo na sheria. Kwa sababu vyote viwili, kuwa na sheria na kutokuwa nayo kabisa, vyote ni majanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tuwe makini, lazima tuwe makini. Mi huwa nawaambiaga hivi watu, sikilizeni, Yesu ni jibu. Sisi tunaomtumikia Yesu tusizue maswali. Yesu ni nini? Jibu. Sisi tunamtumikia tusizue maswali. Yaani ni hekima tu ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.